Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu katika mwendelezo wa mada zetu, na leo hii tunachambua muundo wa vitabu katika kitabu kitakatifu, yaani Biblia. Na leo tuko tunaangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, yaani tunaangalia muundo wa kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni moja ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia na kinajikita hasa katika sheria, ibada na maadili ya wana wa Israeli. Muundo wa kitabu hiki unaweza kugawanywa katika sehemu kuu kama ifuatavyo, na ikumbuke kwamba kitabu hiki kina jumla ya kurasa 27. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza ya kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni utangulizi. Utangulizi unachukua sura ya kwanza mpaka sura ya 7 ya kitabu hiki cha Mambo ya Walawi. Hapa kuna maelezo kuhusu madhabahu au kuna maelezo kuhusu dhabihu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na dhabihu za kuteketezwa, dhabihu za amani, dhabihu za dhambi na dhabihu za hatia. Kila aina ya dhabihu ina taratibu zake maalum na maana yake katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya pili katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni utakatifu na sheria. Hii inachukua sura ya 8 mpaka ya 10. Sehemu hii inahusisha makuhani, hasa Haruni na wanawe, jinsi walivyoteuliwa na kupewa majukumu yao. Pia kuna hadithi za kifo cha wana wa Haruni, Nadabu na Abihu, ambao walikosea katika ibada yao. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kuna sehemu ya tatu ambayo ni sheria za usafi. Hii inapatikana katika ukurasa wa 11 mpaka 15. Hapa kuna sheria kuhusu vyakula vinavyokubalika na vyakula visivyokubalika, usafi wa chakula, pamoja na sheria kuhusu magonjwa na usafi wa mwili. Hii inajumuisha maelezo kuhusu wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na hali za usafi wa wanawake baada ya kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kuna sehemu ya 4, na sehemu hii ni siku ya upatanisho. Hii inapatikana katika sura ya 16 ya kitabu hiki cha Mambo ya Walawi. Sehemu hii inaelezea umuhimu wa siku ya upatanisho ambapo makosa ya watu yalitolewa kwa ajili ya kusamehewa. Hapa mfalme anatoa dhabihu na mbuzi mmoja anachukuliwa kuwa mbuzi wa kutumwa kwa ajili ya dhambi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya 5 katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni sheria za maadili na maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inapatikana katika sura ya 17 mpaka 27. Hapa kuna sheria za maadili ikiwa ni pamoja na sheria za ndoa, haki na ibada. Pia kuna maagizo kuhusu sherehe za kidini kama vile Pasaka, sherehe ya majani ya mifupa na sherehe ya mwaka mpya. Sehemu hii inasisitiza umuhimu wa kuwa watu wa Mungu na kuishi kwa mujibu wa sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kuwa kitabu cha Mambo ya Walawi kina sehemu kuu 5, ambapo kitabu cha Mambo ya Walawi kinatoa mwongozo wa jinsi wana wa Israeli walivyopaswa kuishi kama taifa lililochaguliwa na Mungu na kusisitiza umuhimu wa utakatifu na ibada sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kusikiliza ujumbe huu mpaka sasa. Kama una maoni, ushauri, unahitaji maoni ama maombi na maombezi, wasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp, kutuma ujumbe mfupi WhatsApp, ama kwa njia ya kawaida SMS, kutuma ujumbe kwa njia ya SMS, ama ukapiga moja kwa moja kwa njia ya simu ya kawaida. Lakini pia umebarikiwa, Naomba usubscribe katika chaneli hii ili uweze kupokea mafundisho mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa mada hii. Tunaangalia muundo wa vitabu katika Biblia. Leo tunaangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini kipindi kinachofuata tutaangalia vitabu vingine. Mungu akubariki sana sana, lakini pia usiache kushare au kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine ili nao wabarikiwe pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Kwa majina inaitwa Mwalimu Amos Leonard kutoka katika huduma ya Credibility Generation. Mungu akubariki sana sana. Amen.